Tumekuja kuvunjiwa bila taarifa yoyote, bila nini. Tunashtukia tu huko manyundo na madrill, mawatu 20 sijui 50 wamevunja. Tunasikia kelele moja kwa moja, tunasikia hatukuwa na habari yoyote kusema kweli.
Safari hii Ramadhani tumefunga, mtu unakuja unavunja nyumba ya mtu. Sasa huyu mtu ende akafuturu wapi? Akapike futari wapi? Ina maana ubinadamu hamna.
Penye wengi pana mengi, na penye haki kudaiwa sauti haziwezi kuzimwa. Ni kilio cha wapangaji kutoka katika mtaa wa Mbwera, Upanga Mashariki, jijini Dar es Salaam, wakisema haki yao imewekwa kando, huku hatima makazi yao ikibaki njia panda. Mgogoro huu mzito wa umiliki wa nyumba sasa umeibuka ukihusisha wapangaji wa muda mrefu dhidi ya kanisa la City Christian Center pamoja na National Development Corporation NDC, shirika la maendeleo la taifa, waliokuwa wamiliki wa awali wa eneo hilo. Wapangaji hawa ambao wameishi hapa kwa miaka na mikaka wanasema hawakushirikishwa ipasavyo katika uuzwaji wa nyumba hizo. Kwao wanasisitiza mithili ya methali isemayo haki ya mtu haipotei ila hudaiwa. Wanadai kuwa kwa mujibu wa taratibu wao walipaswa kupewa kipaumbele cha kununua nyumba wanazoishi kabla hazijapelekwa kwa mnunuzi mwingine. Wakiona mambo hayaendi sawa, wakaamua kufuata njia ya kisheria, wakafungua shairi mahakamani kupinga uuzwaji huo. Lakini kinachoumiza zaidi, wanasema, ni kuona hatua za ubomoaji zikiendelea ilhali kesi bado haijapata kauli ya mwisho.
Sisi tulipopata board resolution copy ndio tukaanza kuingia mahakamani. Tumeingia mahakamani, tukatafuta mwanasheria, tumepata mwanasheria, tumekwenda naye kama kawaida, lakini mpaka miaka yote hiyo iliyopita hatujajua tumefikia wapi. Kesi imeshakwenda zaidi ya miaka 20 na huu ni mwaka wa 5 hatujaingia tena mahakamani.
Tarehe 19 mwezi huu majira saa 8:30 mchana watu walituvamia, wakaja kwa gonga kwangu hapo, wakasema kwamba mmiliki wa jengo anataka jengo lake. Tukauliza, jamani, mmiliki gani tena wakati tunajua hii kesi iko mahakamani? Wakasema mmiliki mwenyewe anataka kuanza ukarabati wa jengo. Sisi tukaendelea na shughuli zetu. Baada ya nusu sema dakika 5-10, tukasikia watu wanaanza kugonga gonga, wanavunja mapaa ya nyumba.
Polisi walikuja. Walipokuja wakawaondoa, wakawaita wote, wakawasimamisha kuvunja. Wasimamisha, wakawachukua. Wakawachukua tukaenda nao Central, pamoja na sisi tukaenda Central kwenda kuandikisha. Ndio sielewi kwa nini wanachukua maamuzi mikononi kwao. Sisi wote tulikuwa tunajua maamuzi yatatoka mahakamani. Lakini tunashangaa kwa nini wao wanachukua maamuzi wao kwenye mikono yao.
Jambo hili limeendelea kuleta mkanganyiko mkubwa kwa wale wote ambao wanafuatilia kesi hii. Upande wa kanisa mambo ni tofauti. Kanisa la City Christian Center kupitia mchungaji mtawala Eliud Nduye, wao wamesema walifuata taratibu zote za kisheria kupata umiliki wa eneo hilo. Ni kama methali isemayo, aliye nacho ndiye mwenye mamlaka nacho, ndicho wanachokifanya wao. Ndio maana tayari wameanza hatua za marekebisho, zikiwemo ubomoaji wa baadhi ya majengo ya zamani, wakijiandaa kwa matumizi mapya ya eneo hilo.
Kinachohalalisha uhalali wa umiliki wa nyumba ni documents, sio maneno. Kama wao ndio wamiliki, waambieni tu waonyeshe documents za uhalali wao wa kukaa hapo kisheria tu na kijamii, documents zenye majina yao kwamba wao hiyo nyumba ni ya kwao kama wanavyodai. Na sisi tuna documents zote hizi hapa, kuanzia kuomba kununua jengo mpaka kumaliza malipo yote na uhamishwaji wa umiliki kutoka serikalini kuja kanisani, tunazo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tangu mwaka 2007 mpaka mwaka huu 2026 kanisa limeendelea kulipa kodi ya ardhi kila mwaka. Risiti zote tunazo hapa. Wao muwaulize huwa wanalipia wapi kodi ya ardhi na wakilipa imeandikwa kwa jina gani. Sisi kama kanisa, pamoja na kwamba tumewaacha wamekaa kwa amani, lakini kila mwaka tunalipa kodi ya ardhi serikalini na risiti tunazo. Hiyo inahalalisha kwamba sisi Ndio wamiliki halali na ndio wanaostahili kutumia hiyo nyumba.
Hayo ni yao, lakini huku upande mmoja ukisema haki imekiukwa na mwingine ukisema haki imefuatwa. Swali linabaki pale pale, nani yuko sahihi? Jibu lake sasa linasubiriwa mahakamani, ambako mizani ya haki inapimwa kwa ushahidi na sheria, si hisia. Kishki TV tulimtafuta mwenyekiti wa mtaa huo Bi Mariam Jafar ili kufahamu katika ngazi yao ni kipi ambacho wamekifanya kuweka usuluhisho wa jambo hili wakati kesi hii ikiendelea mahakamani. Isivyo bahati, jitihada za kumpata mwenyekiti huyo hazikuzaa matunda, licha kwamba tulizungumza naye kabla na tulipofika ofisini kwake hatukufanikiwa kumkuta. Kinachochanganya zaidi ni kila mmoja kati yao akitoa wito kwa serikali kutaka msaada kwa kuingilia kati jambo hili.
Mimi ningeomba kama serikali ipo, kwa hiyo tunaomba watutendee haki, dokumenti zote tunazo, na hawa wanaolalamika kila siku wanakuja wanatuvunjia.
Ombi letu kwa serikali ni kwamba watusaidie kuingilia kati kwenye huu mgogoro. Lakini jambo la pili, sisi hatujakata tamaa kuendelea na mchakato wa mahakama.
Hii si migogoro ya kawaida ya ardhi tu, bali ni picha halisi ya changamoto zinazojitokeza pale maslahi ya taasisi, sheria na maisha ya wananchi yanapokutana katika eneo moja. Upande mmoja kuna hoja ya umiliki wa kisheria unaodaiwa kufuatwa na mnunuzi. Upande mwingine kuna hisia na madai ya haki ya msingi kutoka kwa wapangaji waliokuwa wakiishi katika eneo hilo kwa muda mrefu. Ni hali inayodhihirisha pengo linaloweza kujitokeza kati ya taratibu za kisheria na matarajio ya kijamii. Kadhalika, tukio hili linaibua swali pana zaidi. Je, mifumo ya uuzaji wa mali, hasa zile zinazogusa maisha ya moja kwa moja ya wananchi, inazingatia kwa kina ushirikishwaji wa wadau wote? Hata hivyo, ukweli kamili hauwezi kupimwa kwa hisia wala mitazamo ya nje, bali utabainishwa na mchakato wa kisheria unaoendelea. Mpaka hapo, kinachoonekana ni mvutano wa hoja mbili, kila upande ukiamini una haki na wote wakisubiri sauti ya mwisho kutoka kwenye vyombo vya sheria. Wakati pande zote mbili zikiendelea kusimama kwenye misimamo yao na mvutano ukiendelea kuibua maswali mengi kuliko majibu, swala hili sasa linasubiri uamuzi wa mahakama, ambapo ndipo mizani ya haki itakapopima nani mwenye haki halali juu ya eneo hili. Jitihada za kuwatafuta Shirika la Maendeleo la Taifa ili kuzungumzia kwa kina madai haya hazikuzaa matunda pia hadi tunakamilisha taarifa hii. Hadi hapo kilichobaki ni subira, wakati ukweli ukisubiriwa kujitokeza wazi baadaye. Na hapa niko mbele ya nyumba hii, nyumba ambayo inatajwa kwa mujibu wa wale ambao tumezungumza nao kuharibiwa. Awali haikuwa hivi, na hao wanaoitwa wavamizi. Ni lugha ambayo inatumika kwa wale ambao wanaishi hapa, ingawa lugha hii pia inatumika kwa wale ambao wanadai ni sehemu yao. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mbwera hapo Upanga jijini Dar es Salaam, mimi ni Mwana Mali Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.